Katibu wa Wizara ya Usalama Dr. Raymond Omollo aelezea kwamba maandalizi ya Madaraka yaendelea kwenye uwanja wa Masinde Muliro, kaunti ya Bungoma. Swala hili linawezeshwa na vijana wa NYS pamoja na wanajeshi ili kuhakikisha matayarisho yamekamilika kwa wakati unaofaa. Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka aelezea zaidi kuhusu shughuli hii.
We are extremely excited as a county to host this year's Madaraka Day because with it come very many other goodies. I would just want to request the people of Bungoma to take advantage of this opportunity to promote their business and any other activities that are going to improve their livelihoods. I also want to request those who are still within the stadium land to clear by themselves so that we are able to improve the stadium in readiness for the Madaraka Day celebrations. Of course, if you don't clear, you know what it means, because the celebration must go on at all costs.
Waziri wa Usalama Raymond Omollo awahakikishia wananchi kuwa uwanja wa Masinde Muliro u tayari kwa sherehe ya Madaraka ambayo itakuwa na watu takriban 12,000.
What we are going to do differently is this time we will make the stadium accessible much earlier than we have done in previous instances, so that then there is no room for crowds to form outside the stadium. So we are going to work hand in hand to ensure that the planning is much better than what we had in Kericho, so that we do not have a repeat of anything like that again.
Huku matayarisho ya Madaraka yakiwa shwari, ni jukumu la wananchi kuwepo siku hiyo. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.